Mambo zenu watoto, leo nitawahadithia hadithi ya Konokono Zawadi. Hapo zamani za kale palitokea Konokono Zawadi. Konokono Zawadi alikuwa na watoto wake watano. Alikuwa ni mama mzuri sana, alipenda sana watoto wake, aliwafundisha na alipenda sana kucheza nao. Konokono Zawadi aliishi kwenye kijiji kimoja kinachoitwa Bwawa Maji. Kwenye kijiji hiki kulikuwa pia na majirani kama samaki, chura na mbu. Waliishi kwa furaha sana pamoja. Lakini siku moja kukatokea mtafaruku mkubwa, na mtafaruku huu ulikuwa kwa sababu ya kelele anazopiga chura kila siku usiku. Konokono Zawadi na samaki walimfuata chura na kumwambia, "Chura rafiki yetu, chura jirani yetu, unapiga kelele nyingi sana usiku, tunashindwa kulala." Chura akawaambia, "Hivi nyinyi mnajua kwamba mimi nikilala usiku na nikilala bila kukoroma siwezi kulala vizuri?" Konokono Zawadi na samaki wakastaajabu sana, wakasema, "Unawezaje kulala huku unapiga kelele?" Chura akawaambia, "Hivyo ndivyo ninavyolala, nikilala lazima nipige kelele. Krrr, krrr. Kwa hivyo siwezi kulala bila kelele." Konokono Zawadi na samaki wakaondoka na kurudi makwao. Wakafikiria wakasema, sasa tutafanyaje? Baada ya siku mbili tatu wakamfuata tena chura na kumwambia, "Chura rafiki yetu, chura jirani yetu, makelele yako yanatufanya tusilale na watoto wetu hawalali, asubuhi wanakuwa wamechoka, siku nzima wamechoka, hata kujifunza hawawezi." Chura akakasirika akasema, "Hivi nyinyi hamnielewi? Nimesema siwezi kulala bila kupiga kelele. Kukoroma kwangu ni wajibu ili nipate usingizi mzuri." Konokono Zawadi na samaki nao pia wakasirika, wakamwambia chura, "Sasa kama hutuelewi utachagua moja, uhame hichi kijiji au sisi ndio tuhame." Chura akacheka. "Basi tutaona nani atakayehama, kwa sababu mimi ndo nilikuwa wa kwanza kufika kwenye hichi kijiji, mimi ndo kiumbe wa kwanza, kwa hivyo nyinyi ndio mtakaohama." Konokono Zawadi na samaki wakasema, "Hapana, wewe ndio unaipiga kelele, wewe ndio utakayehama." Kukatokea vurugu na mapigano. Konokono Zawadi na samaki wakarudi majumbani kwao. Siku chache tena wakarudi na kumwambia chura, "Sasa kesho chura unahama, maana tumechoka." Chura akasema, "Sawa, mimi kesho nahama." Giza lilianza kuingia, chura akaanza kupiga tena kelele. Krrr, krrr. Tena sasa hivi alipiga kelele kwa sauti ya juu kabisa. Chura akakoroma usiku mzima. Asubuhi alipoamka akaendelea kukoroma, na siku nzima akaendelea kukoroma. Konokono na samaki kamwe hawakuamini, wakasema, "Chura kweli ni kiburi, tumemwambia aache kupiga kelele, ndio kwanza anaendelea kupiga kelele tena kwa sauti ya juu." Samaki akamwambia Konokono Zawadi, "Rafiki yangu, huyu chura nafikiri hatumwezi, mimi naondoka." Samaki akakimbia na kwenda chini ya maji, akasema huko kamwe hatusikia kelele za chura. Konokono Zawadi naye akasema, "Nafikiri na mimi umefika muda wa kuhama." Akarudi nyumbani na kuambia watoto wake, "Watoto wangu, nafikiri kelele za chura zitatufanya tuhame. Kwa hivyo basi jitayarisheni, kesho asubuhi tunahama hichi kijiji cha Bwawa Maji." Watoto wake wakahuzunika, wakamwambia mama, "Lakini sisi tumeshazoea kukaa hapa, tuna marafiki, tunakwenda shule." Mama akasema, "Msijali wanangu, huko tunapokwenda mtapata pia marafiki na mtapata pia shule, lakini sina uhakika wa makazi. Kwa hivyo kesho asubuhi tukiondoka lazima tubebe nyumba zetu." Kesho asubuhi Konokono Zawadi na watoto wake wakabeba nyumba zao na wakaanza safari ya kutafuta makao mapya. Hadi leo hii utamkuta Konokono huko njiani atafuta makao, huko amebeba nyumba yake mgongoni. Basi watoto, hiyo ndio hadithi yetu ya Konokono Zawadi na watoto wake hao watano. Nafikiri umependa hadithi yetu na utaangalia hadithi nyingine kwenye Mtoto Ni Akili Huru, Facebook na YouTube utaangalia kwenye na kwa jina la Corona Cermak. Kwa sasa niwatakie siku njema, kusoma kwema.
Kukua kwema, mzidi kukua kwa kimo na akili. Kwaherini.